Guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare na umeturn on the notification bell. So Team Strong, jana tumeona Halima alipatikana. Halima alipatikana akiwa mzima, hata kama aliekelewa wizi, alipatikana akiwa mzima. Sababu ya Halima kupatikana ni juu boss wake amejulikana kwa social media. Huyo mzee amejulikana na already mtu akishajulikana sura yake itakuwa ngumu sana kufanyia mtu kitu. And so today nimeona hii video.
Laba bwe tufa ng'embuzi.
أباي مينونة تعالي.
Laba bwe tufa nga teri ayogera. Laba omwana w'omuntu bw'afa nga teri anyega. Tufa tuggwaawo, teri n'omu ayogera.
Boss amekusimamia, obvious huyo msichana angeenda kujirusha hapo kama hajathreateniwa ama hataki kufanyiwa kitu mbaya. Boss amesimama hapo ati anamwambia wewe mwenda wazimu kuja hapa. At the same time mtu amekuingiza kwa shida, unaongopa in a way that unataka kujitoa life yako, na bado like ako like I don't care, hata ajali vile utafanyika. At the end msichana ameenda kujirusha akaanguka, ambapo ameumia, obvious ameumia, na the same same boss ana record huyo msichana akielekea pale kuanguka akiwa ameshikilia hiyo glass, na obvious huyo msichana si mwenda wazimu. Sisi hatukuangi wazimu. Hao watu wanafaa wajue first of all, sisi hatukuangi wazimu. Mtu atoke hapa eti aende ajirushe huko nje. Mimi siwezi toka hapa nikiwa normal hivi niende nijirushe pale, na najua hapo ni kifo, na najua nyumbani niko na watoto na familia inanitegemea. Huyu boss alikuwa anamrecord huyo msichana akijirusha na akapost. So guys, nimekuja kujua kitu moja. Sisi tumeheshimu hawa watu sana in a way that tutakufia huku tuishe. Huyu pia ni Muganda guys. Tumeheshimu hawa watu to an extent of sisi it's like tutakufia sasa Saudi sisi wote, cause hawa watu wanadhani sisi ni kama robots. Hawajui kama hii mwili yetu ukichuna hivi ama ukishika hivi iko na uchungu. Hawajui tuko na damu kama wao. Hawajui sisi na wao hatuna tofauti, like tofauti tu ni color. Mimi ni black, yeye ni mweupe. Hiyo ndo tofauti yetu na hao watu. Na sisi wamekataa kuacha kututesa. Tunafaa sisi kama Kadamas tuchanuke guys. Ukiona ni kama mwajiri wako anakutesa ama ni kama anakuthreaten, guys, chukua picha yake kama yuko aware. Cause nimeona that's the only way tutadili na hao watu kwa social media. Yes, I know sisi tunaheshimingi juu ya religion yao, wanawake hawafai kuonyeshana uso. Tunaheshimu hiyo sana, hatutaki kuwa expose. But guys, since ni uchawi wanafunika kwa hizo uso zao, tunafaa tuchanuke. If you think hao watu wanakuthreaten sana, wakati hawayuko aware, we ficha simu mahali, record, chukua uso zao, tuma kwa mamako, family member wako, like mamako, wazazi wako ama masista zako. Tumia mtu na umwambie hiyo kitu usishare, but in case of anything, in case usikie niko kwa shida ama nimeuliwa ama nimepotea social media ama nimepotea sipatikani kabisa, post hii kitu, post hizo sura zao juu guys, tukiona sura za wenye kukufanyia hiyo kitu, kama huyo msichana angejitupa hapa, kama tunajua sura ya boss wake mwenye anaongea hivyo akimuitanga eti wewe mwenda wazimu kuja hapa, Tungekuwa tunajua sura ya huyo mtu, huyo msichana angepata justice. Lakini sasa sura zao hazijulikani, ofisi nazo hawawezi saidia. Itabidi sisi tujisaidie. Once sura zao zitaanza kutrend kwa hii social media, hao watu wataanza kutupea heshima. Wataanza kutupea heshima, maanake watajua, watakaga wakijua in case of anything sura yangu nitaipata imeanikanishwa kila mahali kwa social media. Lakini tunawaheshimu kama ni wa wamama, hatupigangi picha na wao. Tunakuanga na chance ya kuwapiga picha but we don't. Manake tunawaheshimu na hiyo religion yao kuficha uso. Kama ni wanaume pia tunawaheshimu, si eti hatupati time za kupiga picha ziko, lakini hatuwezi fanya hivyo cause we respect them. But wao wanazidi kutua, wanazidi kutuumiza. Hawataki kujua kama tuko na families, tuko na watoto ama tuko na watu wanatutegemea. Wanatufanyia tu like vitu unbelievable, like vitu zingine hapo, sijui wanatakanga kuact movie na sisi, sijui wanatakanga kujaribu zile vitu wao huona kwa movie na sisi, sijui wanadhaningi sisi ni kama ma giant ama sisi ni kama zinaitwa ninjas, eh? Ni kama hatuna uchungu, like tuko na extraordinary powers zenye zinatuprotect kusikia uchungu. Hao watu sijui wanatufikirianga aje.
Niliingia kwa live fulani yesterday and then not yesterday, before Halima apatikane. So niliingia kwa live and ilikuwa ya wanawake wa Arabu, and so niliingia kwa hiyo live ilikuwa before Halima apatikane, and then one of the ladies, walikuwa wanawake wanne kwa guest TikTok, and then kulikuwa na hata I think nili screen shot cause watu wengi walilalamika kwa comment section, so nika screenshot. Walikuwa mama wanne guest na host walikuwa watano, and then the one lady akasema, kumbuka Halima hajapatikana, ilikuwa second day of Halima kupotea. One of the lady akasema eti hawa maskini wa Afrika wanataka kuharibia bosi wa Halima, wanataka kuharibia huyu mwanaume China, wanataka kuharibia watu wa Saudi China. Eti hawa maskini wa Afrika wanataka kuharibia sisi watu wa Saudi China. And then watu wakacomment, mimi si kuongea, niliona watu wakisema, oh, wacheni kuwaita maskini, si vizuri, sijui nini, si kuongea, but iliniuma. Mimi sikukuwa na chance ya kurecord cause nilitaka ni record ni post TikTok it trend vile zile matusi wanaongea, although I shared the live with some people, sijui kama walijoin. So guys, imagine unakuja hapo unachokea mtu and then just because anakuona we ni maskini, they think eti maskini hawana, like, si binadamu. Tumewaheshimu sana guys. So if wewe uko kwa nyumba yenye unateswa, uko kwa nyumba yenye uko threatened, jisaidie na kitu moja. Tafuta vile utaficha simu au watu wote kwa hiyo nyumba wapige picha. If possible, record wote ka video, sura zionekane tu vizuri, sura zao zionekane vizuri. In case of anything, hizo sura zinawekwa kwa mitandao. Wao wataenda kudeal na Mungu wao kwenye wataonekania mauso zao mbaya mbaya, wataenda kudeal na Mungu. Manake tunazidi kuwapea heshima na tunazidi kukufa. Oh, siwezi expose uso ya Waiguru, sijui nini. The more tunawaheshimu hivyo, the more wanatuumiza. Wanafaa wajue we feel the pain. Na pain yao tutaanza kuitest kuwa expose masura zao. Kama ni mwanaume akikuthreaten, tafuta ile time yenye amekaa vibaya hivi hivi ajui, piga yeye picha, chukua yeye ka video, tumia mamako nyumbani ama mtu wenu nyumbani. In case of anything, we tuma na uambie in case of anything juu unatishiwa ama naweza nyang'anywa simu nikuwe offline. In case of anything, share hii kitu kwa mitandao. Tukiwa na sura zao kwa mitandao, hawa watu wataogopa sana, wataogopa sana kutesa ama kuua sisi kadama. Manake watajua tu wanajua in case nikimake tu kamove kambaya nitajipata social media. Juu sasa mtu umekuja kufanya kazi, mwishowe ndo huyu mtu anakusimamia unajirusha. Na msichana hawezi jirusha bure. Msichana hawezi toka kwa nyumba atoroke bure. Wasichana wanatokanga bure wanajulikana. Mtu mwenye anakemboi for nothing anajulikananga, manake ni mtu alijipanga kila kitu. Mtu anakemboi for nothing ni mtu mwenye alijipanga, sijui anatafuta sijui kwa kuenda. Wengi utafuta kwa kuenda. Mwenye hajapata shida yenye ni mingi kwa nyumba wanajipanganga sijui nini. Lakini mtu hawezi toroka kwa nyumba yako bila simu, bila manguo na useme ametoroka bure. Hapana. Obvious kuna ile kitu imefanya hiyo mtu atoke. So guys, tuanze kujitetea wenyewe, tukue aware. In case umetishiwa na boss mwanamke, mwanaume, yani piga picha. Vijana wa hiyo nyumba wana misbehave na wewe, piga picha wote. Ficha na wasijue kama umepiga picha. Tumia mtu then delete kwa simu yako. Tumia mtu delete kwa simu. Wacha ikaange huko nyumbani na mwenye atakaa nayo. In case of anything, hiyo picha itafanya upate justice. Hiyo picha ukikaa nayo itafanya upate justice. Lakini si eti tunyamaze hivyo, tuwaheshimu, tuendelee kukufia Saudi sisi wote tuishi. Si ndio? Thank you so much for watching.